Katika kipengele ambacho shekhe anataja sehemu ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alishuka na kufika katika sehemu hizo. Qala, nasema thumma sa'ida ila sidratil muntaha, akiwa anazungumzia Isra wal Mi'raj. Kisha Mtume alipanda kwenda kwenye Sidratil Muntaha, eneo hili na sehemu. Faraa hunaka Jibrilu alayhi salam, alimuona huko katika hilo eneo Jibrilu alayhi salam, ala surati allati khalaqahu Allahu alayha, ala surati, juu ya lile lile umbile, allati, umbile ambalo, khalaqahu Allahu alayha, Allah amemuumba kwenye umbile lile. Lahu sittumiati janah, akimuona Jibrilu ana mbawa 600. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika ni Sidratul Muntaha akamuona Jibrilu kwa maumbile yake yale yale akiwa na mbawa 600, 300 300. Wadana aljabbara rabbal izzati, na alimkurubia aljabbar mwenye nguvu, rabbal izzati, mola mwenye ushindi. Fatadalla, akateremka kwenye ule ujuu. Fatadalla, akateremka kwenye ule ujuu, kama yashau, kama atakavyo yeye, ala ma warada fil hadithi sharifi, kwa kile kilichopokelewa kwenye hadith tukufu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwenye ile Sidratul Muntaha akamwona Jibril kwa zile mbawa zake 600. Kwa maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkaribia Allah, alikaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah akateremka, tadalla, nazala an uluwin, akateremka kidogo, au akateremka kwenye ule ujuu alionao, akateremka kama anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambacho kimepokelewa kwenye hadithi sharif. Sasa hapo sasa Mtume faraa min ayati rabbihi al-kubra, akaziona katika alama za Mola wake kubwa kubwa, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, kwa hakika aliona yeye Mtume katika alama na aya za Mola wake al-kubra, zilizokuwa kubwa kubwa. Alionyeshwa alama mbalimbali Mtume ambazo ni kubwa kama zitakavyotajwa huko. Wakallamahu rabbuhu azza wa jal, na Mola wake alimsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ala ashhari qawli ahli alhadith, kwa kauli ambayo ni mashuhuri ya watu wa hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraa rabbahu azza wa jal, kwenye ile eneo Mtume alimuona Mola wake bibasarihi, kwa macho yake, ala qauli ba'dihim, juu ya kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Inaonyesha hapa kwamba Mtume swalla salam alimuona nani? Mola wake. Alimuona Mola wake akiwa huko Mi'raji, kwenye eneo gani? Sidratul Muntaha. Wa huwa ikhtiyaru, na hii kauli ndilo chaguzi la al-Imam Abi Bakar ibn Khuzaima min ahli al-hadithi, katika wanachuoni wa hadithi al-Imam Abu Bakar ibn Khuzaima anaona hivyo kwamba Mtume swalla sallam alimuona Mola wake alipokwenda kwenye Isra al-Mi'raj, Mtume alimuona Mola wake, al-Imam Ibn Khuzaima. Watabi'ahu fi dhalika, na walimfuata katika kauli hiyo jama'atun min al-mutaakhirina, kikundi cha wanawachuoni waliokuja nyuma, nacho kikasema pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake tena kwa macho yake, sio ndoto, hapana, kwa macho yake. Warawa Muslim an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na Imam Muslim amepokea hadithi kutoka Ibn Abbas, Allah amridhie, annahu raahu bifuadihi marratayn. Ibn Abbas anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake bifuadihi, kwa moyo wake, marrataini, mara mbili. Yani Ibn Abbas anasema kwamba Mtume hajamuona Mola wake bi ummi ainihi, kwa macho yake, bali alimuona kwa moyo wake mara mbili.
Kumuona mara mbili. Wa ankarat Aisha ummu almu'minina radhiyallahu anha, Aisha amelipinga jambo hilo la ru'yat albasari, la kuonekanwa kwa macho, kwamba mtume amemuona Mola wake kwa macho. Aisha amelipinga hilo, amesema hapana, mtume hajamuona Mola wake kwa macho. Warawa Muslim, na amepokea Imam Muslim an Abi Dharr, kutoka Abi Dharr radhiyallahu anhu, qultu, mimi Abu Dharr nisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, raaita rabbaka. Halu shahidi hapa, yani maneno ambayo nini muhkam, yako wazi. Ulimuona Mola wako? Faqala, mtume akasema, nurun anna arahu, ni nuru, namna gani nitamuona? Aliona nuru tu imetangaa, imeenea huko juu, huko mbinguni, huko katika mbingu ya saba kwenye Sidratu Almuntaha. Mtume aliona nuru tu. Anna arahu, itakuwaje, namna ni vipi nitamuona wakati nimeona nuru tu? Kwa hiyo kwa hadithi hii ya Muslim, hadithi ya Abu Dharr inathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona, lakini riwaya ya Ibn Abbas alimuona kwenye moyo mara mbili. Riwaya ya Ibn Khuzaima, Abu Bakari al-Imamu Abu Bakari Ibn Khuzaima yanathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona nani? Mola wake. Wa ila hadha, na kwenye hii kauli ya Aisha na kauli ya Abu Dharr hii, mala wameegemea jamaatu min al-a'immati, kikundi cha maimamu qadiman wa haditha, wa zamani na wa sasa. Wameichukua kauli hii i'timadan ala hadha alhadithi, kwa kuiegemea hadithi hii kwamba mtume hakumuona Mola wake. Kwa hiyo masala ya kwamba je, mtume alimuona Mola wake au hajamuona, jawabu, masala haya ni khilafi, ni masala ambayo yana khilafu. Al-Imam Ibn Khuzaima anaona kwamba mtume alimuona Mola wake, na Imam Ibn Khuzaima katika maimamu wakubwa, katika maimamu wakubwa. Na Imam Ibn Khuzaima ndiye yule imamu ambaye anayesema mara kwa mara katika maneno yake maarufu yenye maana kwamba yeye anasema hakuna hadithi yenye kugongana, yani yeye hajui kuna hadithi inagongana. Al-Imam Ibn Khuzaima ni katika maimamu wanaosema kwamba hakuna hadithi zenye kugongana. Hadithi zenye kugongana maana yake ni yani hadithi hii labda mathalan inaruhusu hichi, halafu hadithi hii inakataza hichi. Anasema hakuna hadithi hizo za mtume, hakuna. Yani maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam hajigongi. Nitakupa mfano mwepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesoma kama sikosei kwenye Bukhari, kwenye naam fi Bukhari adhunnu hakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tiyara, la adwa wala tiyara, la adwa wala tiyara, hakuna kuambukizana wala hakuna nuhusi. Yani mimi kukuambukiza maradhi yangu, hilo jambo halipo. Kwa kama naumwa kifua, ukikaa na mimi hautodhurika kwa kifua hicho. Nikiona mafua ukakaa karibu yangu hautodhurika wala sintokuambukiza. Mtume anasema hivyo, la adwa wala tiyara. Alipoulizwa kunako hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Faman aada al-awwal, kama kweli maradhi yanaambukizana, ni nani aliyemwambukiza mtu wa mwanzo kuyapata hayo maradhi? Umeelewa? Yule mtu wa mwanzo yule aliyeumwa hayo mafua, yani dunia nzima hakuna aliyeanza kuumwa mafua isipokuwa yeye. Yule aliambukizwa na nani? Faman aada al-awwal, ni nani aliyemwambukiza wa mwanzo? Kwa hiyo hadithi ya kwanza ya Mtume inasema hakuna kuambukizana maradhi. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema firra min almajdhumi firaruka min au firarika min alasad, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba. Mtu yeyote mwenye maradhi ya ukoma mkimbie, usikae naye karibu, kama unavyomkimbia simba. Kwa nini tunamkimbia huyu? Ni kwa sababu atakuambukiza maradhi ya ukoma, si ndio? Sasa hadithi ya pili na ya kwanza kuna tofauti hapa.
Hii inasema hakuna kuambukizana, hadithi hii inaonyesha pia kuambukizana kupo. Sasa huyu Imamu Ibn Khuzaima yeye anasema hizo hadithi hazipo. Katika moja ya elimu aliyopewa na Allah, yanasema hakuna at-ta'arud baina hadithaini, hakuna migongano baina ya hadithi mbili. Kisha akasema mkiziona hadithi zinagongana mleteni, chap, mleteni yeye. Mkiona hadithi zinagongana tu mleteni, namna atakavyokunyoshea sasa kwamba hii inamaanisha hichi na hii inamaanisha hii, na unakuja kukuta kwamba ni kweli hazigongani. Na ana kitabu ambacho kinafanya hiyo kazi, rahimahullahu rahmatan wasi. Kwa hiyo yeye msimamo wake anaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alionekanwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya pili ni kwamba Ibn Abbas anasema Allah alionekanwa kwa Mtume kwenye nini? Kwenye moyo. Mara ngapi? Mara mbili. Kauli ya tatu, hadithi ya Abu Dharr fi Muslim, Mtume kasema nurun anna arahu. Anasema watibaa liqauli Aisha radhiyallahu anha qalu, na kwa kufuata pia kauli ya Aisha, qalu, walisema kwamba kama Aisha alivyosema kwamba Mtume hajamuona Mola wake, basi na kauli iko hivyo hivyo, Mtume hajamuona Mola wake. Hadha mashhurun anha, na hii kauli imeenea kwa Aisha kwamba naye anasema Mtume hajamuona Mola wake. Walam yu'raf laha, na haijulikanwi kwa Aisha mukhalifun, mtu aliyekwenda kinyume minasahabati, katika masahaba aliyekwenda kinyume na kauli ya Aisha haijulikaniki, illa ma ruwiya an Ibn Abbas, isipokuwa kile ambacho kimepokelewa kutoka Ibn Abbas, annahu raahu bifuade, kwamba Ibn Abbas anasema Mtume alimuona Mola wake kwenye moyo. Hii ndio kauli pekee yake inayokwenda kinyume na Aisha, lakini tofauti na hapo hakuna kauli yoyote iliyompinga Aisha kwenye msimamo wake katika masahaba. Wa nahnu naqulu bihi, Ibn Kathir anasema na sisi tunasema kauli hii Aisha hii tunaisemea hii kauli. Wa maruya fi dhalika, na kilichopokelewa katika hizo riwaya, min ithbati ru'ya, muonekano bilbasari, wa macho, riwaya zilizopokelewa zinazothibitisha kwamba Allah alionekanwa kwa macho. Ibn Kathir anasema fala yasihu shay, piga mstari kabisa hapo, hii haya maneno utayakumbuka mbeleni. Fala yasihu shay'un min dhalika, si sahihi katika hayo maneno chochote, la marfu'an, si hadithi ya Mtume, bal wala mawqufan, wala athari ya sahaba. Haya maneno matukufu, haya maneno mazito haya Ibn Kathiri haya kwenye kitabu chake hichi, na amenukua haya maneno vile vile kwenye Bidayatu wa Nihaya, kwamba anasema hivi kwamba hapajapokelewa chochote kinachothibitisha Mtume alimuona Mola wake, la marfu'an, si kwa hadithi iliyokuwa imepokelewa na Mtume, wala mawqufan, wala riwaya ya sahaba, hakuna. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kamaliza mzozo Ibn Kathir, mzozo umeishia hapo. Mtume hajawahi kumuona Mola wake, basi hakuna hadithi iliyothibiti wala athari ya sahaba iliyothibiti. Waraa aljannata wannar, hizi ndo alama kubwa. Kwa hiyo alama kubwa ya kwanza ndo hiyo, kusogea kwa Mola wake na kuongea naye. Alama nyingine, waraa aljannata wannara, na aliona pepo na moto. Wal ayati al'idham, na aliziona aya zile kubwa kubwa zile katika pepo na moto. Waqad farada Allah subhanahu alayhi, na kwa hakika Allah alimfaradhishia juu yake as-salata, alimfaradhishia swala lailata idhin, usiku huo 50, swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa Isra wal Mi'raj alifaradhishiwa na Allah subhana swala 50. Thumma khaffafaha ila 50, kisha akapunguziwa zikawa 5. Wal khamsu bil khamsi, na 5 kwa 5 zinazalisha 50, 5 kwa 10 zalisha 50.
Kwa ni 50 zile zile katika ujira. Wataraddada baina Musa, na alirejea rejelea mara kwa mara kati yake na Musa, wa baina rabbihi, na Mola wake, na kati ya Mola wake jalla wa azza fi dhalik. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiteremka anakutana na Musa, Musa anamwambia hizo swala watu wako hawaziwezi, mrejee Mola wako muombe awapunguzie. Mtume anakwenda tena kwa Allah, anamwambia Mola wake anapunguziwa, anarudi tena hivyo hivyo. Riwaya hii ya kwamba Mtume alikuwa anashuka chini anakutana na Musa, anamweleza Musa, Mtume anaelewa maneno ya Musa, anapanda tena juu, anakwenda kuomba tupunguziwe, anarudi tena. Mara anaonana na Musa, Musa anamwambia bwana hapana, hapana bwana, hizo nyingi sana watoka hizo, akapeleka tena juu. Hadithi hii imepokelewa kwenye Sahih Muslim, kwenye Sahih Muslim. Kuna mtu anaitwa Sharik, kuna mtu anaitwa Sharik. Al-Imam Abu al-Izz al-Hanafi, Abu al-Izz al-Hanafi kwenye kitabu chake kinachoitwa Sharh Aqidatu Tahawiyya au Sharh Aqidati Tahawiyya, alipofikia kwenye hadithi hii, alipokuwa anazungumzia masuala ya kuthibitisha ujuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafikia kwenye hicho kipengele kwamba Mtume kaenda karudi, kwa Musa tena kaenda tena juu karudi. Akasema katika maneno naye yakumbuka maana ya maneno, nasema amestaajabu sana kwa riwaya ya hadithi hii kuipokea Imam Muslim. Yani anastaajabu kabisa, anastaajabu, yani inakuwaje jabali la elimu la hadithi kama Imam Muslim al-Qushairi anatamka maneno, anapokea hadithi namna hii. Kweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akampa mtume wake kitu ambacho umma wake hawakiwezi kweli, kwamba Allah awape umma wa Muhammad hadithi swala 50 na anajua kabisa kwamba hawaziwezi, kisha Musa ndiye aje eti ajue kwamba 50 hizi we umati wako Muhammad hawaziwezi. Anasema sasa al-Imam Abul Izz al-Hanafi katika maneno yake ni kwamba panastaajabisha hadithi hii ya Shariki, ya huyu mtu Shariki huyu aliyewekwa humu ndani kwenye hadithi hii, ipokelewe hadithi hii kwenye Sahih Muslim, kana kwamba Imam Muslim anaitilia shaka hadithi hiyo. Kwa ukitafuta sharh ya Aqidati ya Tahawiyya utakutana na hicho kwenye upande wa hadithi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam taraddada baina Musa wa baina rabbih jalla wa azza fi dhalik, alikwenda anarudi, anakwenda anarudi baina ya Allah na Musa, Musa na Allah, Musa na Allah, huko anakwenda anarudi. Thumma uhbita ila al-ardi, kisha Mtume uhbita, aliporomoshwa na kushushwa ila al-ardhi, ardhini, ila Makkata, mpaka akafika Makka, ila al-Masjidi al-Haram, kwenye Masjidul Haram, toka mbinguni huko. Mambo yote yamefanyika usiku hapo. Ila al-Masjid al-Haram, mpaka usiku uliokuwa na cheo kwenye msikiti mtukufu. Kwa hiyo Mtume alitemka usiku pale sallallahu alaihi wasallam. Fa asbaha yukhbiru an-nasa bima ra'a min al-ayat. Fa asbaha, akaamka asubuhi Mtume sasa, yukhbiru an-nasa, anawaelezea watu, bima raa min al-ayati, kwa kile alichokiona katika aya mbalimbali, alama mbalimbali. Na kuhadithia, nitoka hapa usiku jana nikaenda Madina, kutoka Madina na Baitul Maqdisi, kutoka Baitul Maqdisi kaswali pale na kuswali, katoka pale nikapelekwa mbinguni juu, mbingu ya saba. Anawaeleza watu sasa maneno. Bila shaka lazima upatikane makundi mawili, lenye kumwamini na lenye kumkatalia, kwa sababu ni jambo geni, ni jambo geni. Jambo geni kivipi? Kwa sababu masafa ya kutoka pale Maka mpaka Madina kwa kipindi hicho ni marefu.
Sasa hivi kama kilomita sio 300 na ngapi, kitu kama hicho, sikumbuki, lakini 300 Dodoma Tabora hiyo. Sasa yeye kaenda kwa usiku mmoja. Halafu katoka pale kaenda Palestini, Sham. Itakuja hadithi pia itataja baadhi ya mambo ya huo. Kaenda Sham, ambao wao walikuwa wanakwenda kipindi hicho masiku na masiku, mawiki wanakwenda mpaka Sham kwa wanyama. Lakini akaenda usiku mmoja na amerudi usiku mmoja. Kwenye akili haraka haraka haiwezi kubali. Fa amma alhadithu alladhi rawahu an-Nasa'i fi awwal kitabi salati, ama hadithi ambayo kaipokea Imam an-Nasa'i mwanzoni wa kitabu cha swala, inasemaje hadithi hiyo? Akhbarana Amr ibn Hisham hadathana Makhlad huwa ibn Yazid an Sa'id ibn Abd al-Aziz حدثنا يزيد بن أبي مالك حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، kwamba Mtume kasema, ataitu bidabbatin, nililetwa na mnyama, nilikuja na mnyama, fauqa alhimari, akiwa ni zaidi ya punda kwenye ukubwa, fauqa alhimar, wa duna albaghli, na yuko chini, ni mdogo wa baghli, nyumbu, mdogo wa nyumbu, ni mkubwa kuliko punda, amemzidi punda, lakini pia yuko chini kidogo ya nani? Ya nyumbu. Anasema khatwaha, hatua yake huyo mnyama, inda muntaha tarafiha, ni mwisho wa ncha yake, muntaha tarafiha, mwisho wa ncha ya macho yake anapoona pale, kichwa yake atakapoona pale ndiyo hatua yake inafika pale. Niletwa na huyo mnyama au aliletwa, ataitu iletewa au aliletwa mnyama ambaye ni zaidi ya punda na chini ya nyumbu, hatua yake moja ni kikomo cha uoni wake. Farakibtu, nikampanda, wa ma'i ya Jibrilu alayhi salam, nikiwa na Jibrilu alayhi salam. Fasirtu, nikatembea usiku ule. Faqala, Jibrilu akasema, inzil fasalli, tumefika hapa, teremka uswali. Fafa'altu, mimi mtume nikafanya hivyo, nikateremka nikaswali. Faqala, Jibril akasema, atadiri aina sallaita? Jibril akamuuliza mtume, unajua umeswali wapi hapo? Sallaita bitibatin, umeswali Madina, bitaiba, umeswali Madina. Wa ilaiha almuhajaru, na kwenye huo mji patakuwa kwenye kuhamiwa, patahamiwa kwenye huo mji. Akayasema maneno Jibril alayhi salam. Thumma qala, kisha wakaenda tena, kisha akafika kusema Jibril, inzil fasalli, shuka hapa na uswali. Fasallaitu, nikateremka nikaswali. Faqala, akasema tena Jibrilu, atadiri aina sallaita, unajua ni wapi uliposwali? Sallaita bituri Saina, uliswali kwenye mlima wa Turi Sina. Haithu kallama Allahu Musa, pale ambapo Allah alimsemesha Musa. Mlima wa Turi Sina alipita kule kote kule, akaambiwa aswali pale sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadithi hii. Kwa hiyo akaswali kwenye Turi Sina, mlima ule ambao Allah alimsemesha Musa. Ya Musa ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, muqaddas tuwa, bonde Turi Sina. Thumma qala, wakaendelea kwenda, kisha akamwambia Jibril mtume, inzil fasalli, shuka na uswali. Fasallaitu, nikaswali. Faqala, akaniambia Jibrilu, atadiri aina sallaita, unajua ni wapi umeswali? Sallaita bibaiti lahmin, umeswali kwenye nyumba ya nyama. Haithu wulida Isa, pale alipozaliwa Isa mwana wa Maryam, pale alipozaliwa Isa mwana wa Maryam, sehemu ambapo alipopigia kura pale, na sehemu ambapo alipozaliwa Isa mwana wa Maryam. Baada ya kuwa mama yake uchungu umemkamata, akaambiwa apige mtende ule au tikise mtende ule, ukatoa tende. Kisha baadaye akatoka pale kidogo akaenda sehemu akamzaa Isa. Sasa hiyo sehemu hiyo Mtume akaambiwa shuka uswali hapo, alafu anaambiwa hiyo ni sehemu ambapo alipozaliwa Isa mwana wa Maryam. Baada ya hapo, thumma dakhaltu Bait al-Maqdis, kisha nikaingia Bait al-Maqdis Palestine. Fajumia lil anbiya'u, Wakakusanywa kwa ajili yangu wote wakakusanywa. Faqaddamani Jibrilu, akanitanguliza mimi Jibrilu, hatta ammamtuhum, mpaka nikawaongoza kwenye swala. Hatta ammamtuhum, mpaka nikawaongoza kwenye swala. Thumma suida bi ila samai dunya, kisha nikapandishwa mimi, suida bi ila samai dunya, mpaka kwenye wingu wa dunia huko juu kabisa, pelekwa huko juu. Hadithi hiyo inaendelea, lakini Ibn Kathir anasema hadithi hii kaipokea Imam An-Nasai mwanzoni mwa kitabu Sala, wa dhakara baqiyat alhadithi, na Imam An-Nasai alitaja baki ya hadithi, manake aliendelea kuitaja. Ibn Kathir anasema fa innahu hadithun gharibun, ni hadithi gharibun munkarun, mbaya jiddan sana, ni hadithi mbaya sana. Wa isnaduhu muqarab, na isnadi yake ni muqarab, yani haiko sahihi. Wa fil ahadithi sahiha, na ziko na katika hadithi sahihi zipo, na kuna hadithi sahihi ma yadullu ala nakaratihi, zipo zinazojulisha juu ya ubaya wa hii hadithi. Kuna hadithi sahihi ambazo zinapingana fika kabisa na haya ambayo ameyataja hapa Alimamu An-Nasai rahmatullahi alayhi, wallahu a'lam. Kwa hadithi sio sahihi. Kisa hichi kilichotajwa hapa, kukutana aswali Taiba, akaenda kaswali si Turi Sina, urongo. Wakadhalika alhadithu, na vile vile hadithu alladhi tafarrada bihi Bakr ibn Ziyad al-Bahili al-Matruk, na vile vile hadithi ambayo tafarrada bihi, amejipokesha nayo Bakr ibn Ziyad al-Bahili. Huyu Bakr ibn Ziyad al-Bahili al-Matruk. Matruk maana ni mtu dhaifu aliyeachwa, hategemewi kwenye riwaya yake. Pia sasa huyu Bakr ana hadithi yake, anasemaje? An Abdullah ibn al-Mubarak an Sa'id ibn Abi Aruba an Qatadata an Zurarati au an Zurarata ibn Awfa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, lailata usriya bi, ule usiku niliotembezwa mimi. Qala li Jibrilu, Jibrilu aliniambia, hadha qabru abika Ibrahim, hili hapa kaburi la baba yako Ibrahim, enzil fasalli fihi, shuka na uswali kwenye kaburi. La yathbutu aidan, hadithi hiyo sio sahihi pia. Hizi vitu unaweza ukaviona hivi sasa ukaona havina maana, vitu hivi unaweza kuona kama vile havina maana, lakini hii ni hujja nzuri ya kuvunja migongo ya watu wa bid'a wanaojuzisha baadhi ya mambo kwa hoja ya hizi hadithi ambazo zimetamkwa hapo. Kwa hiyo kama hii hadithi Mtume kaambiwa hili ni kaburi la baba yako Adam, teremka na uswali ndani yake. Ibn Kathir anasema hadithi hiyo la yathbut, na sababu ya kutokuwa ni thabit lihali Bakri ibn Ziyad al-Madhkur, kwa sababu ya hali ya huyo mpokezi aitwaye Bakr ibn Ziyad al-Madhkur. Wa hakadha alhadithu alladhi rawahu Ibn Jariri, na vile vile hadithi nyingine ambayo rawahu Ibn Jariri at-Tabari, Ibn Jariri at-Tabari fi awwali tarikhihi, mwanzoni wa kitabu chake cha historia, mwanzoni mwanzoni pale. Nani anakumbuka chochote kunako al-Imam at-Tabari? Naam, ambacho shekisikia kunako al-Imam at-Tabari, nani? Chochote tu kile ambacho ni kizuri kinamtaja al-Imam at-Tabari. Hamna bali yote al-Imam at-Tabari shekusikia. Tushakumzungumza hapa tukasema ya kwamba al-Imam at-Tabari ni katika maimamu ambao umira, walipewa umri mrefu, walipewa umri mrefu miaka 90 nao.
Alipokuwa amepanda kwenye lile jahazi wanakwenda, likafika mahala likashuka, manake likawa limefika sasa, liko juu hivi. Al-Imam Tabari aliruka kutoka pale juu kushuka chini, ya kusubiria mambo ya ngazi ngazi ya mtu wa miaka 90 nao akatoka juu pale mpaka chini. Watakwambia malaka ya Sheikh, mzee una nini wewe? Mbona uko strong na nguvu eh? Kuna nini haswa kwako? Kuna siri gani? Akawaambia hadhihi aljawarih hafidhnaha fi sighari fahafidhaha Allahu fi alkibari. Hivi ni viungo na hii miili tuliihifadhi tulipokuwa vijana. Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi, tumeshakuwa ni watu wazima. Hawakuichosha miili yao kwenye mambo ya hovyo. Tulihifadhi miili yetu tukiwa vijana, leo tuko watu wazima, Allah ameihifadhi, bado ina nguvu. Walihifadhi vipi miili wakiwa ni vijana? Kwenye kheri, kwenye kheri, yani mafundisho ya Mola wao, mafundisho ya mtume wao yanavyotaka, ndio walihifadhi miili. Basi hawakuwa bize na maasi na kadha na kadha, la, hawakuwa huko. Kwa miili ile walipokuwa watu wazima ikabaki bado iko vile vile imara. Leo kuna mtu wa miaka 60 kutembea hawezi, 60 wakumshika hivi. Sasa viwiliwili hivi, kwa haya maneno ya Imam Jarir ibn Tabari, inahitaji kulindwa vizuri sana, kuacha mambo yote ambayo ni mukhaddarati, kujikita kisawasawa kwenye maamrisho ya Mola wako, hasa kwenye mambo ya ulaji, nini unachokitumikia kwenye mwili wako, ibada za usiku na vinginevyo katika mambo mazuri, katika siyam na nini. Ishi nao mwili wako kwenye hayo maelekezo ya Mola wako. Allah atauhifadhi mwili wako ukiwa kijana na ukiwa pia mtu mzima vile vile, Allah subhanahu atakuhifadhi nao. Kwa ni katika habari ya al-Imam al-Jarir Tabari, alikuwa na himmatun aliya. Katika maimamu alikuwa na himma ya juu sana. Alishawahi kutoka nje akawakuta wanafunzi wake akawaambia, tunahitaji kuandika historia kuanzia Nabiullahi Adam mpaka leo hii tulipo sisi. Wanafunzi wakasema, shekhe, tutaandika hata wengine tutakufa tujamaliza. Akamwambia, wallahi ma tatil himam, pupa zimeisha, basi tutaandika karatasi 3000. Akamwambia tutaandika karatasi 3000, ndio hii Tarikh al-Umam wal-Muluk, Tarikh Tabari, afwan, Tarikh Tabari. Umam wal-Muluk ni al-Imam Ibn al-Athiri. Tarikh at-Tabari aliandika kwa karatasi 3000, karatasi 3000 au 3000, 3000 aliandika hizo, tunaandika. Alafu yeye anawaambia watu hapo, kweli wana pupa zimepungua kabisa siku hizi, hamna watu wanaotaka kusoma, hamna. Sasa huyu angekuja zama zetu ingekuwaje? Hizi zama hizi za uvivu, sio ingekuwaje? Ingekuwa balaa tupu. Sio angesema maneno namna gani yanayoendana na sisi, yanayoendana na sisi. Haya, wahakadha alhadithu alladhi rawahu Ibn Jariri fi awwali tarikhihi, na vile vile hadithi ambayo kaipokea Imam Jariri Tabari fi awwali tarikhihi, mwanzoni mwa kitabu chake cha historia. Hadithi yenyewe hadithi gani? Min hadithi Abi Nuaim Umar ibn Subhi ahadul kadhabin, mmoja wa warongo wakubwa, almu'tarifin, wenye kujulikanwa bilwad'i, na kuweka hadithi na kupachika hadithi. Huyo Abu Nuaim Umar ibn Subhi alikuwa ni katika watu warongo sana, na ni watu wenye kujulikanwa kwamba wanatunga na kupachika hadithi wanazozitaka wao, bilwad'i.
Ni mtu maarufu bilwadhi, kupachika hadithi. Na hii hali ilikuwepo kutokana na baadhi ya minasabati ambayo watu walikuwa wanaifanya. Kwa mfano wale mashuara waliokuwa zamani wanaishi kwa kusifu watawala. Kuna washuara walikuwa hivyo, watu mashairi wanaishi kwa kuwasifu watawala, au mtu yote mwenye mali anamsifu ndo anaishi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wale mashuara, baadhi ya muhadithin ahlul hadithi, baadhi yao wenye hali dhaifu, unakuta wanatunga hadithi kwa sababu ya na kumsifia mtawala. Akitunga hadithi anapewa chochote, bwana jazakallahu khair inshallah, kumbe hadithi hiyo ipo, haya anapewa. Na haya imefanyika kwa baadhi, kama yule ambaye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kushindana kwa farasi wala kwa nini, hakuna kushindana isipokuwa kwa kutumia farasi, akataja kwato, kaisoma hiyo hadithi, alafu mwisho akasema walhammam, hammam kwa maana njiwa, kwamba hakuna ruhusa ya kufanya mashindano isipokuwa mashindano ya kutumia farasi na kitu kingine kitajwa pale, alafu akasoma na maneno na njiwa. Kwa nini kasema njiwa? Kwa sababu mtawala alikuwa anachezea njiwa, mfalme anachezea njiwa wake. Kwa alivyomuona tu akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema la sabqa illa fi hafir, hakuna mashindano isipokuwa kwenye kwato za mnyama, kwa maana punda au farasi, wal hammam, na njiwa. Kwa kana unataka sabuni bidhaa, wanavuna pesa kutumia njia hizo. Kwa hiyo kuna watu walikusudia kupachika baadhi ya vitu kama hivi, na hadithi ya Mtume haina hayo maneno ya hammam, hamna, njiwa hayupo, lakini anaweka ile hadithi au yale maneno ili apate chochote. Kwa hiyo moja ya njia zilizotumika kupachika hadithi ni alwadhu, ni kupachika vitu kwa watawala, kwa watu wenye mali, wakisikia baadhi ya maneno inasomwa ile hadithi. Kwa hiyo inakuwa inatadawa, inazunguruka kwa watu, watu wanazihifadhi, wanazielewa, na kumbe haina asili yoyote. Na kuli hali, huyu Abu Nuaim Umar ibn Sabh alikuwa ni mmoja katika watu wa rongo almu'tarifina bilwad'i, wanaojulikanwa kwa kutunga hadithi, kutunga visa, kama vile sufia ni watu wanatunga mambo ya ajabu sana. Sufi, masufi hawa wana mambo mengi sana wameyatunga, mengi sana wanayatunga ya uongo, mambo ya mashekhe zao, mambo mengi sana. عن مقاتل بن حيان عن عكرمة عن ابن عباس أنه صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به, kwamba Mtume ule usiku ambao usriya bihi, aliyotembezwa usiku, dhahaba ila Yaajuj wa Maajuj. Haya, sikia lingine tena, kwamba usiku ambao Mtume alitembezwa Isra Mi'raji, alipelekwa mpaka kwenye min kulli hadabin yansilun, kwenye sehemu ya Yaajuj wa Maajuj ambayo Dhulqarnaini anaambia atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu ish naqaba, ule mlima aliopiga shaba wote ule Dhulqarnain akawafungia mule ndani. Eti Mtume alikwenda mpaka lile eneo lile, wakati ile eneo mpaka leo kihistoria halijulikani. Ndio maana nawaambia mara kwa mara, kuna baadhi ya mambo yatakana yachunguzwe, kuna baadhi ya mambo yanatakikana tu yachukue kama vile habari tu, lakini tusiyafate uhalisia wake. Hivi haya masatellite yaliyopo duniani, haya satellite zilizopo duniani zilizotanda kwenye kila nchi kubwa duniani zinashinda kugundua milima iliyopo ya Yajuj wa Maajuj? Kiini macho vya uongo tu. Kuna mambo fulani yapo ambayo sisi raia wa kawaida yawezekana hatuwezi kuyajua. Eneo hili ya Yajuj wa Maajuj, Mtume alikwenda kule, alishushwa pale, fadaahum ila Allah, Mtume akawapiga dawa. Sasa si ndo haya mambo ya matablighi kuwalingania wanyama, si ndo haya matablighi kuwapiga dawa wanyama, si ndo haya sasa. Kwa hiyo Yaajuj wa Maajuj, naam, Yaajuj wa Maajuj katika nasu kizazi cha Nuhu alayhi salam, ni kizazi cha Nuhu alayhi salam katika watoto wake wale watatu Ham, Yam, Yafith. Sam na Ham na Yafith.
Katika watoto wake watatu, mmoja ana kizazi cha Yajuju wa Majuju. Kwa ni kizazi cha watu hicho, lakini ambao wana tofauti, hawana maumbile ya kiubinadamu. Sasa kama mtu ni kama kweli ni binadamu wa hivyo, ana uwezo wa kutafuna kila kilichokuwa kigumu, huyo binadamu wa vipi? Yajuju Majuju katika wasifu wao wana uwezo wa kutafuna kila kitu kilichokuwa kigumu. Una chuma hichi big G kwao, chuma hichi big G. Sasa utasema binadamu namna gani? Sasa eti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Isra Miraj alipitishwa huko, sijui ni China, sijui ni Urusi, sijui ni wapi, akapitishwa pale pa akawakuta Yajuju Majuju, fadaahu min Allah tauhid, akawalingania kwenye tauhid, faabau an yujibu, wakakataa, tutaki. Aliingilia wapi? Hatujui. Aliwalingania kwa lugha gani? Hatujui. Mtume najua kwa anajua lugha moja tu sallallahu alaihi wasallam, lugha ya Kiarabu tu, hatujui lugha nyingine. Na wao Qur'ani imewathibitisha kwenye Sura Kahfi, Dhulqarnain alipofika kwa wale watu akasema la yakaduna yafqahuna ish qaula, kawakuta watu ambao haelewi wanaongea lugha gani. Aliwakuta wale watu. Kisha wale watu walipoambiwa, alipowafuata Dhulqarnain wakamwambia inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum rajma. Sasa Mtume alikwenda kuwalingania hawa kwa lugha gani? Alafu wenyewe pia wakamuelewa wakakataa. Tufaradhishe katika mambo ya ghaibu ambayo ni katika mambo ambayo Allah aliyowepesishia. Thumma intalaqa bihi Jibrilu alayhi salam, kisha Mtume Jibrilu akaondoka na Mtume ila almadinataini, kwenda kwenye miji miwili, yani Jablaq, mji wa Jablaq, wa hiya madinatu bil mashriqi, nao ni mji uliopo mashariki, wa ahluha, na watu wake, min baqaya Adi, ni katika mabaki mabaki ya watu wa Adi, wa min nasli man amana minhum, na ni katika kizazi cha wale watu ambao waliomwamini Nabiullahi Hud. Ad alitumwa Saleh kama sikosei, wa ila kama Hud au Ad, wa ila hii ni Hud au Thamud. Kwa hiyo watu wa Adi alipelekwa Nabiullahi nani? Hud. Nabiullahi Hud. Sasa baada ya watu wale kuangamizwa, kuna kizazi cha waliobakia wakamwamini Nabiullahi Hudi. Kwa kile kizazi kile kiliendelea kiliendelea mpaka kikabakia upande wa mashariki. Kizazi kile kinapatikana eneo la Jablaq. Kwa hiyo Mtume alikwenda kwa watu wale, thumma ila Jabras, kisha akaenda kwa watu wa Jabras, wa hiya bil magharibi, nao ni mji uliopo magharibi, wa ahluha, na watu wake, min nasli man amana min Thamud, ni katika kizazi cha watu walioamini watu wa Thamud. Fadaa kullam minhuma, akawalingania wote, ila Allahi azza wa jal, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faamanu bih, wakamwamini. Mtume sallam akawalingania wakaamini. Wa fil hadithi, na katika hadithi, inna likulli wahidatin min almadinatayn, hakika kwenye kila moja, min almadinatain, ya hiyo miji miwili, Jablaq na Jabras, kila moja ya miji hiyo miwili, 10,000 bab, kuna milango 10,000 hiyo miji hiyo. Kila mji mmojawapo una milango 10,000. Kwa hiyo miji miwili una milango 20,000, ina milango 20,000. Ma baina kulli babaini farsakh, umbali uliopo baina ya mlango na mlango ni urefu wa farsakh. Urefu wa farsakh. Farsakh ni kubwa kuliko nadhani mita. Ni kubwa kidogo kuliko mita kiasi fulani hivi.
Au inawezekana ikawa saizi fulani ya vipimo vya ima vya nguo au kadha, lakini baina ya mlango na mlango pana umbali. Yanubu kullu yawmin ala babi 10,000 rajulun, yanubu anakuwa niaba, panashikiwa uniaba, kullu yawmin, kila siku, ala babi, juu ya mlango mmoja, 10,000 rajulin, watu 10,000 ya harisun wanalinda pale. Yani kila siku watu 10,000 hupokezana kulinda kwenye milango ile. Thumma la tanubuhum alhirasatu, thumma la tanubuhum alhirasatu ba'da dhalika ila yaumi yunfakhu fi sur, kisha hawarejei tena kwenye zamu alhirasata ya kulinda, baada dhalika, baada ya kumaliza hiyo siku, ila yaumi yunfakhu fi suri, mpaka siku itakapopulizwa baragumu. Sikia watu waliopo hapo kwenye hiyo miji hiyo, yani atakayekaa zamu yake leo hatarudia tena mpaka siku ya Kiyama, ndo anakuwa mlinzi tena kwenye ile milango. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo kwenye mkono wake, laula kathrati haulai alqaum, lau si wingi wa watu hao, wa dhajiji aswatihim, na ukelele wa sauti zao, la samia nnas, watu wangesikia, min jamii ahli dunya, watu wa dunia nzima wangesikia, haddatu waqa'ati shams, haddatu waqa'ati shams, mzizimo wa sauti, waqa'ati shamsi, wa kuanguka jua. Yani lau si wingi wa watu hao na kelele za sauti zao, basi vile jua linavyokuwa linazama na linavyochomoza, pangekuwa hakuna kelele za hawa watu, basi watu wangesikia sauti ya haddatu, mtikisiko na mzizimo wa jua, hina tatluu, wakati linachomoza, wa hina taghrubu, na kipindi linapozama. Kwa maana ya kwamba watu hawa waliopo kwenye haya maeneo ya hii miji miwili ni watu ambao wana kelele, na pia sio hivyo tu, ukelele wao unasababisha mpaka namna jua linavyozama na kuchomoza, sisi watu wengine tusisikie athari ya sauti yote ya jua. Sasa hapo najiuliza jepesi, jamani, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wazi, jua linapozama, linapokwenda kuzama kule, hadithi imesema linazama kwenye nini? Kwenye arshi ya Allah subhanahu, kwenye arshi. Sasa utasikia vipi zile sauti tena kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, sema wa min waraihim thalath umamin, na nyuma ya watu na miji hii miwili, miji ya Jablaq na Jabras, nyuma ya miji hiyo kuna umati wa watu watatu. Kuna umati wa Mansak au Mansik, wa Tafil wa Taris. Tarikh Tabari hiyo inathibitisha kwamba kuna watu wengine katika baada ya hao, kuna kizazi kingine kipo kinaitwa Mansak au Mansik wa Tafil wa Taris. Wa fihi annahu sallallahu alayhi wasallam, ndani ya hili Mtume sallallahu alayhi wasallam daa hadhihi thalath umam, aliwalingania umati hizi tatu alayhi assalatu wasalam, alilingania umma hizi tatu. Fakafaru, wakakufuru, wa ankaru, na wakapinga, kataa kabisa. Wa hum ma'a Yajuj wa Maajuj, na wao wako pamoja na Yajuj wa Maajuj. Wa dhakara hadithan tawilan, na alitaja hadithi ndefu, la yashuku, haina mashaka, hakuna mashaka, man lahu adna ilmin, kwa Kwa yule ambaye ana elimu ya chini atakuwa hana shaka annahu maudhu'un, kwamba hadithi hii ni hadithi iliyowekwa, maudhu'un, iliyopachikwa na kuwekwa, sio hadithi sahihi. Wa innama nabahatu alayhi hahuna, na kwa hakika si vinginevyo, nabahatu alayhi, nimezindua alaihi juu ya hadithi hii, hahuna, hapa kwenye mlango huu, liyurafa haluhu, ili ajulikanwe hali yake, fala yughtaru bihi, pasihadaiwe na mtu huyu Abu Nuaim Umar ibn Subhi, msihadaiwe naye. Waliannahu min malazimi ma tarajamna alfasla bihi, ni katika watu ambao wamelazimiana. Liannahu min malazim, kwa sababu katika ulazima ma tarjamna au tarjamna alfasla bihi, ni kile ambacho tumekifanya tarjama ya mlango kunako yeye, kipengele kunako yeye. Kwa ni katika mambo ya mlazimu mtu azinduke nayo, kwa sababu huyu mtu sisi Abu Nuaim Umar ibn Subhi tushamfanyia tarjama ya mlango wake unamzungumzia yeye na hali yake. Wa min tawabi'i lailatul Isra, na katika vinavyofuatia kwenye Isra al-Mi'raj, wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi. Kwa mpaka hapo ameeleza baadhi ya mazingira ambayo mtume aliyafikia, na hapa akasema faslun, kipengele wa hajara sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila Madina. Katika miji mingine ambayo, maeneo mengine ambayo mtume ALIFIKA ni alihama kutoka Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina, na alihama tu takriban siku ngapi? 13 yauma, sio 13. Birrijl, na mnyama wake anapokezana na Abubakar Siddiq, kashikilia kamba. Abubakar Siddiq yupo hapo juu, akichoka anashuka anaenda tena. Sallallahu alaihi wasallam yuko na akbarul awliya, akiwa na walimu kubwa katika mawalii wakubwa wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Abu Bakar Siddiq. Lakini ukisoma kitabu cha At-Tabaqatu Sufia cha doktori anaitwa Dr. Dhaifullah, kaandika kitabu chake kimoja cha Tabaqati As-Sufia. Katika mlango fulani anamzungumzia shekhe mmoja tu, Shekhe Idrisa, amtaja pale kwamba matabaka ya kisufi yako matatu, matabaka ya kisufi. Akaanza na tabaka lile la chini as-sughra, lile dogo lile. Akasema ili mtu afikie daraja hilo la chini ni pale ambapo shekhe atakuwa nao uwezo wa kupaa tair, ndege na paa pa, pa, pa. Yani ukifikia daraja la uwalii kuna kubwa zaidi au kuna kubwa zaidi, kuna kati na kati na kuna lile dogo. Sasa lile dogo lile ukitaka kufikia pale, uwezo wako tu wa kiimani utakofika pale ni uweze kupaa. Imekuwa mwewe eti. Imekuwa mwewe. Kwa sheikh kawa mwewe au kawa kunguru, anaruka. Anapaa pa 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 huyo. Ndo daraja la chini sasa, ndo la imani. Ufikie hivyo. Akhi haulai kadhabun, warongo. Sasa kama kweli ndo uwali huko hivyo, wawili wa Mtume sana na Abubakar Siddiq siku 13 kwa mguu anatembea, anapokezana kwa mnyama. So angepaa tu. Sasa hao angekuwa anafanyaje? Kama Mtume sallallahu na Abubakar Siddiq ndio Mtume ndio akhsha nas, halafu Abubakar Siddiq ndio akbarul awliya, ndio katika mawali wakubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa sasa wangekuwa wanafanyaje sasa? Hawa ndio wangefanyaje sasa hawa wawili hapa? Kuonyesha haya yote ni mambo ya turahati ya urongo. Sasa Mtume katika sehemu aliyokanyaga ni alitoka Maka kwenda Madina. Je, hija moja tu alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni sehemu alizofika.
Wadhalika kulluhu, na hayo yote ambayo tumeyataja au hizi zote, min tawabi'i hadha alfasli, ni katika vyenye kufuata kwenye huu mlango. Faughniya au faughniya dhikru, ikatoshelezwa kutaja, hakuna haja kuzitaja tena. Ma taqaddama an i'adatihi, kwa yale yaliyotangulia, an i'adatihi, na kurejelea kuzitaja. Kwa maana yake imetosha kutaja, maana yake haihitaji tena kuzitaja hizo, kwa sababu huko nyuma tushatangulia kutaja. Kwa hiyo hakuna haja tena kurejea hapa jambo la kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda zake kutoka Maka kwenda Madina, na vile vile vita vyake sallallahu alaihi wasallam alivyoshiriki na alitoka Maka, alitoka Madina akaenda sehemu ya vita, alitembea, ALIFIKA maeneo mbalimbali, maeneo ya Badri, maeneo ya Ahzabu, maeneo ya Uhudi, maeneo ya Hunaini, kote huko Bani Mustaliqi, alikwenda maeneo yote hayo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yote yanathibitishwa kwenye zile vita ambazo alizohudhuria yeye alayhi salatu wasalam. Lakini pia kwenye hija alikwenda mpaka Makka wal Madina, alikwenda Makka akafanya tawafu, akaenda sa'i Safa na Marwa, akaenda Muzdalifa, akaenda Mina, akaenda Arafa, kote huko alitembea sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika maeneo ambayo Mtume aliyatembelea ni hayo, katika maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatembelea ni hayo. Kwa hiyo hakuna haja ya kurejelea tena kuanza kuzungumza hizo hayo maeneo, alifanyaje, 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 kalla washa. Kwa hiyo ndio maana Sheikh anasema hapa imma fa'ughniya au fa'aghna dhikra ma taqaddama an i'adati, au fa'ughniya dhikru ma taqaddama an i'adatihi, ikatoshelezwa kutajwa kile ambacho kimetangulia na kukirudia, imetoshelezwa na kukirudia kile ambacho kimetajwa huko nyuma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni baadhi ya maeneo ambayo Mtume aliyafanyaje, aliyafika na kuyatembelea, aliyafika na kuyatembelea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwisho katika hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetaja moja katika vipengele vya nyuma hapa, katika wasifu wake, tumetaja hapa anasema idha masha taqalla'a kaannama yanhattu min sababin ay yamshi biquwwatin. Sasa akitembea alikuwa anatembea kwa nguvu sallallahu alaihi wasallam, kama vile mtu ambaye anayeporomoka. Tumepita kwenye darasa lililopita la nyuma. Na hili pamoja na kwamba yeye hakutaja Alimamu Ibn Kathir rahimahullah kuhusiana na miguu yake, imetajwa miguu yake sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inao uvungu. Miguu yake sallallahu alaihi wasallam inao nini? Unajua uvungu wa mguu si maarufu mguu na uvungu ule, kitu maarufu hicho. Kwa mguu wake ulikuwa hivyo. Sasa nitakisema hapa ni kwamba ametembea kutoka Maka mpaka Madina kwa siku 16 au ziada shwari, akiwa anapokezana na Abubakar Siddiq na kutembea. Na katika sifa zake mguu wake hauna uvungu, ni mguu ambao unao uvungu. Afwan, mguu wake unao uvungu. Hii ni ishara ya kwamba mguu wa uvungu ni msaada mkubwa sana wa mtu kuwa na uwezo wa kutembea mahala mbali, mahali sehemu yote ya mbali ana uwezo. Ndio maana Kitanzania hawaruhusu jeshini mtu mwenye mguu usiokuwa na uvungu. Jeshi la nchi hili halitaki mtu ambaye akikanyaga ndala anaikanyaga kwa uadilifu.
Hawataki mtu wa namna hiyo. Taka mtu ambaye ataachia achia hata kidogo sehemu fulani iwe haijakanyagwa hivyo, hata kama ni kiatu pia. Lakini mtu ambaye anakanyaga kote hivi, kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba huyu kwenye mbio hawezi, huyu mbio hawezi, yani sehemu za mashindano, sehemu za kutembea kwa nguvu hatowezi. Kwa hiyo Mtume alayhi wasallam mguu wake ulikuwa unao uvungu, na ndio maana alikuwa anatembea masafa marefu. Sasa siku hizi 16 tukifaradhisha kutembea kilomita 300, 300, tujalie 300 na ukichukua kwa piga 300 na ukaangalia kwenye mazingira yetu ya sasa hivi, unaweza ukaona namna gani alikuwa na nguvu sana sallallahu alaihi wasallam ya kutembea. Ni calculation ndogo tu, ndogo tu. Kutoka hapa chukulia mfano, ukatoka hapo ukaenda jalie Tabora, hivyo hivyo, utaona namna gani alikuwa na uwezo mkubwa sana. Na wao walikuwa wakitembea kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambapo wanafika mahala wanapumzika, fika mahala wanapumzika, wanapumzika mahala wanapumzika, wanafika mahala wanapumzika, sio 14. Lakini ukiwa utatembea kwa kufululiza bila kupumzika takriban siku 4 tu, takriban siku 4. Lakini kwa kupumzika tu huku na huku ni siku 16. Maka tu Madina kwa sasa hivi ni kilomita 470. Maka mpaka Madina ni kilomita 470, ambao kwa mtu anayetembea mwendo wa kawaida tu kwa mguu kawaida bila kupumzika siku 4. Siku 4 ni kazi ndefu. Maka tu Madina bila kupumzika, ile kwa mguu tu siku 4. Oh, alikuwa anakwenda anapumzika, anakwenda anapumzika siku 16. Ala kuli hali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa kuwa ni nabii au kufanywa kuwa ni mtume kwa sababu ya mambo kama haya. Alifanywa kuwa ni nabii kwa sababu ya mambo kama haya. Yani bimaana haitowezekana kwa nabii akawa lezilezi. Akawa lezilezi, haitowezekana. Lazima nabii awekwe katika mazingira ambayo anaweza kuvumilia shida, misukosuko na kila hali nzito ya maisha inaweza kumpitikia mwanadamu. Lazima awe hivyo. Kwa hiyo ukimchukua yeye ukamfananisha na wengine katika manabii au katika watu ambao wanaodai kwamba wao ni wana unabii, shatana baina mushariki wa magharibi, kuna tofauti mkubwa sana, kuna tofauti mkubwa sana. Na mwisho kabisa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote ambayo yanayotajwa hapa kama hili jambo na kwamba ni sehemu gani alizofika yeye sallallahu alaihi wasallam, ni kutunza kumbukumbu ambazo hazina malengo, kesho watu waje watabaruk, watafute baraka kwenye hayo maeneo. Haina maana hiyo kwamba eti panapotajwa kwamba mtume alikwenda Isra al-Mi'raji, alitembea Taiba, alitembea Turi Sina, mfano kama ni sahihi, au alikuwa kwenye vita vya Uhud, maeneo aliyosimama mtume, maeneo alikwenda kwenye vita vya Badri, sehemu ambayo alipopigania mtume aliposimama, eneo lile eti lifanywa kama ni sehemu ya kutabarak, Kutafuta baraka kwenye lile eneo kwa sababu yeye alisema pale sallallahu alaihi wasallam. La hasha, haina maana hiyo. Baraka haitafutwi kwa namna hiyo. Baraka haitafutwi kwa namna hiyo. Hii ni hifdhun litarikh wasira, ni kuhifadhi tu kumbukumbu kwamba haya yapo, na ndio maana yale yanaonekana kwamba yanaleta zaazaa ya kuharibu akida ya watu, walikuwa nafikia maamuzi ya kuyatoa au kuyaharibu. Ikionekana eneo hili litakuja kuleta mzozo, watu watafikia kuabudu, kulala hapa, sio kufanyaje, anakuja anayatoa tu, maulama au viongozi wanayatoa ili lisiwepo hilo jambo. Wewe chukulia leo hii duniani kuna watu wanasema kuna nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna fimbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukiona ile nywele unaifanyaje? Wewe nikakuja hapa, hii ndo nywele, nywele ndo hii, unaifanyaje? Unairamba au unaitia kwenye mchuzi, unaiwekea na kwa mtamu au? Tufaradhishe ipo hiyo nywele, inasaidia nini kwenye maisha ya masala ya janna na nar? Kadhia ya moto na pepo inasaidia nini hiyo nywele? Kwamba ukilala nayo ndo unaingia peponi? La. Hakuna kinachoweza kukusaidia wewe kama isipokuwa amali zako mwenyewe. Tuweke viatu vile pale vya Mtume vile pale, tutajifunza kwamba naam, ndio viatu vyake alikuwa anavaa sallallahu alaihi wasallam, zuhudi yake na kaita wa kaita, lakini havitoweza kutusaidia chochote. Ikiwa wewe unaumwa, ndio ukivishika vile viatu unapona? Kalla, hapana. Labda ulikuwa na kiu, ukikitafuna kile kiatu kiu kinaondoka hivyo? Hakuna. Mtoto anaumwa tumbo chango, mlisha kile kiatu anapona? Hakuna chochote. Haviwezi, havina mamlaka hiyo. Kwa hiyo tufaradhishe vipo au havipo, kutajwa na kuwepo kwake haina maana ya kupata baraka kwenye vile vitu. Na ndio maana maswahaba hawakuwa na time na vyombo vya Mtume wakati kafa. Sio Abdullah ibn Mas'ud anawaambia wale watu waliokuta kwenye wanafanya hilaq, wamekaa msikitini maduara duara, wanafanya tasbihi ya vichangarawe. Akawaambia, wa hadhi aniyatu lam tubla au lam tuksar, na hivi hapa vyombo vya Mtume vipo bado hata vijavunjwa wala havijachoka na kuoza, bado vipo. Mnakuja na mambo mapya sasa hivi hapa. Kwa na vyombo vya Mtume vipo. Sio eti nagombania chombo changu hichi kina baraka, akachukulia sufuria akaenda kukaa nalo. Huyu akachukua sijui jagi la kuchotea maji akaenda kukaa nalo nyumbani kwake. Huyu akachukua sijui ndoo aliyokuwa na kuogea. Hawakuwa hivyo ridwanullahi alayhi. Kwa hiyo haya tunaotengenezewa leo hii tukaambiwa kwamba ni kitu cha Mtume, ni maana yake kuna malengo mengine. Lakini maeneo haya tunaotajiwa sisi si maana yake kwamba eti na wewe ukayatafute utafute baraka maeneo hayo. Hakuna. Hauambiwi kwenye haya maeneo na wewe ukatafute baraka. Sasa kwa mfano kama Mtume alikwenda kuswali Maka, utajua alikanyaga wapi? Tukuulize sasa. Alifanya tawafu ya Kaaba pale. Mzuie Kaaba. Chukulia mfano Mtume alifanya tawafu, alizunguka Kaaba pale. Kwa hiyo inabidi zitengenezwe nini zile mabaki ya hatua za Mtume alizokanyaga, ili na ukifika pale unakanyaga pale pale pap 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 hivyo. Haina maana hiyo. Hakuna hiyo maana. Haya ni mambo wanayoyafanya sufia kuleta zaazaa ya kuharibu itikadi ya watu. Watu waache kulia na mwana wao, waanze kulia na maviatu, tuanze kugombania nywele, tuanze kugombania sijui mswaki, tuanze kugombania sijui nguo. Kuna mashekhe hapa Tanzania inasemekana koti analolivaa limetoka kwa Mtume. Wako Ahmad Nasr, Allah mrehemu.
Ana kizibao fulani cha njano hivi, kile kinasema amekitoa kwa shekhe wake. Wapi? Somalia, alikokwenda kwa kazi za kiofisi, akapewa shekhe na shekhe wake kile kikoti, na shekhe wake naye alipewa na shekhe wake, mpaka kwa Abdul Qadir Jailani, wakaenda mpaka kwa Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Koti la Mtume analivaa Mtanzania tena Mruguru. Haya ndio amelivaa. Ndio amelivaa hivyo, inakuwa nini sasa? Ndio ameingia peponi au? Hamna chochote. Kudanganywa tu. Koti lilipo kabisa, lipo lile lavaa. Na akiwa kwenye hadhara kubwa anatoka nalo. Sheikh mwenyewe. Anambia koti la Mtume. Anakuambia wanafunzi kuna koti lile na thamani sana. Kalipokea kwa isnadi lile koti. Kwa isnadi katoka shekhe wake, shekhe wake, shekhe wake mpaka Mtume. Sufia. Ala kuli hali hakuna faida yote. Sasa ukishachukua vitu kama hivi ndio vinakuja kupelekea sasa kwamba nguo utakayokufa ukaiacha panakuwa mzozo kwenye jamii sasa. Kwa hiyo na yeye kama aliwacha wanafunzi wakubwa, maana yake nafanyaje? Wanarithi ile nguo. Wanafunzi warithi nguo ya shekhe. Anachaguliwa pale mkubwa, anapewa ile nguo. Na nimesikia wake zake hawaolewi bwana. Wake zake hawaruhusiwi kuolewa. Muhammad Nasr ana wanawake wanne kama sikosei, aliwaacha. Kwa hiyo yule binti mdogo mdogo aliyemwacha yule, kama ndo wanamwita wa Bi Aisha, wanamwita Bibi Aisha, alimuoa akiwa mdogo sana. Kwa hiyo mpaka anakufa shekhe, yule binti yule haruhusiwi kuolewa. Nini? Kwa nini haruhusiwi kuolewa? Mama zenu hao. Utamuoa mama yako? Haya mambo ya Mtume bwana, ndo kaambiwa na wake zake. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wakeze ndiyo mama zenu, wake wa Mtume ni mama zenu, hamruhusiwi kuoa. Usituambie hao umu wetu umu makabila mbalimbali sio nani umu, umekufa pana uwezekano wa kuolewa, anaolewa. Sasa wao hawaoi. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza milango ya kutengeneza athar, yani athari za sehemu kuzitafutia baraka. Na haya mambo ya msingi kwenye aqida kuyazungumza, tauhid, kutabarak, kutafuta baraka kwenye maeneo, kutafuta baraka kwenye maeneo au watu, nguo, kitu. Hili jambo kwenye dini likoje? Ni mlango ya kuzungumza mtu akayaelewa hayo mambo. Kuna shekhe mmoja yupo hapa Tanzania, Mombasa, anaandika vimakala makala vingi sana, simtaji jina lake, lakini anasema baadhi ya maulama waliojuzisha kutabarak, kutafuta baraka kwa athari za Mtume na watu wema. Ana Ibn Hajari kwenye Fathul Bari, si ukurasa ngapi, hadithi ya 32. Ibn Kathiri ukurasa ngapi, Bidayatu wa Nihaya ukurasa wa 45. Analeta majina kibao pale. Kazi unayo sana. Anakuambia maulama 25 wakubali kutabarak. Wahabi nitafute kwa namba hii hapo. Basi haleti nas, au hata kama ataleta nas, chagua moja tu. Ndio uhalali wa kutabarak. Mtume swalla sallam alikuwa duniani hai. Alikuwa hai, amekaa miaka 63 sallallahu alaihi wasallam. Amekaa kwenye unabii na utume miaka 23 sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ana uwezo wa kujua maeneo na athari za manabii waliotangulia. Alikuwa na uwezo huu, lakini halikuwa hamu yake hilo sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwenyewe ni nurun, ana ilmu, ana maarifa, na masahaba zake wote wamekufa.
Bali kuna wakati Mtume aliashiria watu bora kwa baadhi ya alama zao, lakini hakuwaambia watu mkifika pale rambeni hilo eneo, kama vile alivyomtaja Uwaisul Qarni. Mmoja alama yake alikuwa na baras, ana mbaranga, alafu alipona huyo mtu. Yani Mtume yuko hai akawaambia kuna mtu anaitwa Uwaisul Qarni yuko Yemen, ni katika watu ambao wanawafanyia wema wazazi wao, anaishi na mama yake, na moja alama yake alikuwa na maradhi ya mbaranga akapona. Halafu akataja kwamba kuna eneo lake katika mwili lina kama shilingi hivi. Huyo mtu mkikutana naye mpeni salamu yangu mimi, mwambieni namsalimia. Alikuwa kwenye zama ambazo Mtume yupo, lakini hawakuonana uso kwa uso. Kwa hiyo miaka alipokwenda Mtume sasa amefariki, Umar alifanikiwa kumuona. Cha kwanza akamuuliza, wewe ndio Uwaisul Qarni? Naam. Kutokea Yemen? Ndio. Kabila fulani? Naam. Ndiyo. Wewe unaishi na mama yako? Ndio. Wewe ndio unamfanyia wema? Ndio. Una sehemu yako fulani kadha? Akasema ndio. Umar bin Khattab akamkumbatia akamwambia, naomba uniombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe na nijalie katika watu wa peponi. Uwaisul Qarni alipoona Umar bin Khattab ameyasema yale maneno mbele ya kadamnasi kwa watu, akahisi hawa watu nao wataanza kunifuata na kuning'onga. Kila mtu naomba mimi niombe msamaha kwa Allah, niombe na mimi, niombe na mimi, kwa sababu sifa yake alikuwa akiomba dua inakubaliwa. Uwaisul Qarni aliondoka pale, alikimbia, ima alirudi kwao, alikwenda wapi haikujulikana tena. Sasa Uwaisul Qarni, laiti ingelikuwa kutabarak na binadamu ni jambo la sawa, ilikuwa pale watu wamvue mpaka nguo. Sasa chukua pua, chukua nini, yani watakuwa wewe mbebe, atakutaka kumbebe mgongoni, kwa sababu unajua huyu nikitabarak naye bwana, mimi naenda peponi moja kwa moja, kwa sababu Mtume kamwambia, amemtabiri kwamba huyu au amemsema akiomba dua yake tu inakubaliwa, akiomba dua tu imekubaliwa. Kwa hiyo Umar cha kwanza akamuona akamwambia, niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nisamehe madhambi yangu. Hawakuwa na utaratibu wa kuwagusagusa watu na kuwarambaramba watu, sijui kufanyaje watu, kumshika mkono, sijui kumshika, kumfanyaje fanyaje, kumkumbatia, kumbusubusu. Hizo salamu za ada za kwao za kawaida tu, lakini sio hili ambalo tunalizungumza sisi la watu kutabarak na athari za watu kama ni wema, eti kutafuta baraka kwenye athari zao, kwenye nyayo zao, nguo zao, nywele zao, viatu vyao. Kwa hiyo mahala alipofika mtu mwema haina maana kwamba eti ile eneo na wewe ukifika ndio ishakuwa mtu wa peponi. Haina maana hiyo, haina maana hiyo. Kwa hiyo haya maeneo ambayo yametajwa humu ndani haimaanishi kwamba yanatajwa ili antuazzaza, yatukuzwe, watukarama, na yatukuzwe na yapewe karama kubwa. Kalla, sio hivyo. Ni kuelewa tu kwamba lilikuwa hivi na hivi na hivi. Katika maeneo aliyofika Mtume, alifika eneo hili, alifika maeneo haya, maeneo haya. Hakuna maana nyingine zaidi ya hiyo. Sisi sio masufi wala sio wakina nani ambao tunatafuta athari za watu wema ili sasa na sisi tukatafute baraka kwenye hayo maeneo. Hapana. Nimalize kwa kusema walipita kwenye kile kisima cha watu wa Ad walioadhibiwa masahaba, Yarmuku, Tabuka, Matabuka au Yarmuku. Masahaba wakapita lile eneo kwenye kile kisima, wakaanza kuchota maji, wakaanza kuwanyosha wanyama wao, wanachota maji wanaonyesha wanyama wao, na wao vingine yale maji wakayachukua wakawatia kwenye vimifuko vyao vya ngozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona, wayamwage yale maji yote, wayamwage yale maji yote, wayamwage. Hili eneo watu wake waliadhibiwa, watu wake waliadhibiwa. Mkitaka kupita hapa, piteni hali ya kuwa mnalia, kujuta. Ni eneo lilibaki na athari ilibakia kwao, lakini kufia ni lile eneo na kuanza kuchota maji kuyachukua, wao hawakuwa na maana yote zaidi ya kujihifadhi, kupata maji ya kunywa tu. Lakini Mtume aliwaambia yamwage yale maji, kwa sababu ni eneo ambalo Allah subhanahu aliwaangamiza watu wa Adi au watu wa Thamud. Kwa hiyo maeneo hayana maana ya kuyatukuza. Wallahu tabaraka wa taala alam.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.